Bible says
Ya kwamba walimu wasiwe wengi,
that's why the teachers not being many.
walimu wasiwe wengi, na wakati wa hukumu
Teachers for not being many. At the time of being judged,
walimu watahukumiwa.
teachers will be.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Ni mambo yasiyoonekana.
Things which are not been seen.
Mtu anaposema bayana ya mambo yasiyoonekana, inabidi sasa uweze kuonyesha, sema uweze kuonyesha kitu kisichoonekana.
Person who says if there are things which are not been seen, you must show things which are not been seen.
Aya, ya, ya, ya. Kuna mtu ananielewa?
There is a person understand.
Kuna mtu ananielewa?
There is a person understand.
Funguka.
Or being open.
Funguka.
Being open.
Kipengele B kinasema lazima uonyeshe kisichoonekana.
Type B says you must be shown a thing which cannot be seen.
Unawezaje kuonyesha kisichoonekana?
What should you do until to show the things which has not been seen?
Haleluya. Una uhakika ya kwamba mume wangu amebadilika.
Are you sure my husband is he changed?
Sasa ili Mungu sasa atende, inabidi imani yako ikamilike.
Now God to say the
Imani yako itakamilikaje?
means your source to be
Ni wakati ambapo macho yako ya roho, macho yako ya roho, anza tayari kumuona mume wako akiwa amebadilika.
the time which your eye of your eye start to see your husband he has changed. To see your husband, are you he has wear a good clothes.
Umuone kwa macho ya roho akiwa anavaa suti nzuri. Anza kumuona mume wako akiwa mstaarabu.
Start to see your husband is polite.
Anza kuona biashara zako zikiwa tayari kubwa.
Start to see your business, the way they are shining.
Uwe na uwezo wa kuona kwa macho ya roho.
Start to see from the eye.
Mungu hawezi kutenda kitu chochote katika maisha yako ambacho hauna uhakika nacho.
God start to from your life, because you are not, which you are not careful to.
Namba moja, Mungu hawezi kutenda kitu ndani yako ambacho macho yako ya roho haikioni.
God, he can't make inside of you, which you are inside eye cannot see.
Mungu hawezi akatenda.
God will not see.
Kwa hiyo wewe unayetaka kupona leo, ni lazima
And which you need to be. It must to start you are
anza kuona uponyaji wako. Amini ya kwamba ninapokanyaga hapa, amini ya kwamba ninapokanyaga hapa nitafunguliwa.
believe. Believe when I step here, I'll be open.
Kichwa kuuma itaisha, maumivu ya tumbo itaacha, yani maumivu itaondoka, kansa itaondoka.
My headache pain, my stomach pain, my all pain will go away. My cancer will go away.
Mimi ambaye ni kiwete nitasimama na kutembea, nitainua magongo na kutembea.
I wish I can walk, I will stand and walk. I take my stick and walk.
Haleluya!
Hallelujah.
Utakapoamini hilo, inabidi sasa kwenye macho ya roho ujione unatembea, ujione unatembea.
You see, if you believe that, you say that you are inside eye, you look your walk, you look your walk.
Tunaelewana?
I will understand.
Tunaelewana?
I will understand.
Ndio maana mimi hapa ambaye nimetumwa na Mungu nikisema ya kwamba kila ambaye ni mgonjwa ninaamuru sasa pokea uponyaji.
That's why I, which have been sent with God, when I say that everyone who is sick, I take receive your pain.
Tayari unaanza kuona uponyaji wako. Anza kuona umepona kansa, anza kuona umeponywa, anza kuona umeponywa, anza kuona wewe ni mzima, anza kuona unarukaruka.
Start look your pain, you are okay. Start look you are okay. Start okay, you are healed. Start look you are jump, jump.
Nikisema ya kwamba wewe ambao huwezi kutembea, simama utembee, usiendelee kubweteka.
When I say you can't walk, start to walk. Start see, just stand and look the other.
Wewe simama. Ukijiona kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba mimi ni mzima, utakuwa mzima.
When you are good, you just be good.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiwa ninakuombea tayari, kabla sijatamka, anza kuona uponyaji wako.
When if I pray for you, ready. Before you talk, just look your pain.
Usibweteke, usilale, usilie.
Don't sleep. Don't cry.
Wewe amini ya kwamba mimi hapa nimekuja kanisani, natoka nikiwa mzima.
You believe that I come to church and move good.
Haleluya.
Amen.
Imani yako ndiyo muujiza wako.
You are believe that's a miracle.
Ukiamini ya kwamba hata kabla Baba hajanyosha mkono, nikikanyaga hapa magonjwa itaondoka.
When you believe that, even if put for me now, that will go away.
Na kwambia imani yako ni thabiti, ugonjwa utaondoka.
You are believing will go.
Bwana asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Yes. Tunaelewana?
I will understand.
Lazima uwe na imani. Una imani sasa?
It's a must.
Mitaani ya kwetu mzee, mitaa ya kwetu aisee, mtaa wa maendeleo Msukumani hapa ndo home.
E Baba niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse, Baba niguse, Yesu niguse,
Niguse, niguse, Nitakuwa salama.
Oh Baba niguse.
Niguse.
Baba.
Niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh moyo wangu.
Moyo
Gusa moyo wangu.
Moyo
Oh moyo wangu.
Moyo
Gusa moyo, gusa moyo wangu.